Jambo jambo ndugu zangu, mahali popote mnanifataka, tuko na kuupdate wala kukuletea information yenye kunapita ndani ya nchi yetu nafasi nyingine. Tumeona nafasi kwenye wanaita Amsare, Amsare Sud Kivu, ba M23 banafunga njia watu basipite. Inaonekana baliua watu, hasa namna ya kuanza kutosha ile maiti njo imekuwa problème kwabo.
Hapa ni Amsare kwetuko, barabara inafungiwa, magari zote hizi ziko parqué hapa, hakuna wa kutoka Kavumu kwenda Bukavu na hakuna wa kutoka Bukavu kwenda Kavumu. Barabara inafungiwa, zile magari unaona kule mbele ni ba M23 wenyewe wanafunga juu walikutana maiti zimoya zenye ziko mulake zinafungiwa mu masake. Il paraît que ni watu yabo njo baliua juu banawaka wa civil na hawatafunga barabara juu batoshe maiti. Mais voilà, barabara yote inafungiwa, magari zote ziko kumustari mpaka kule vile mnaona magari kwa zinatokea.
Vile njo vitu vilikuwa donc ni problème kweli ndani ya nchi yetu. Kwa ukweli kuko religion, kusha kwa religion ya mauaji, sijue niite religion wala ni nini. Manake bakongomani bako nakufa sawa nyama, kulala na kulamuka maiti, kulala na kulamuka maiti, kulala na kulamuka maiti. Bamemassacrer batu pale, bamebatupa paka ndani ya mai, nawaza mnaiona pale ku video. Sasa banaona maiti inakuwa mingi mingi pale, banaona sasa bakipitisha batu donc vitabaletea fujo, pasi wao wanapenda kufanya vitu vya secret secret, lakini bilishindikana déjà. Batu baliala pale tele, bakaanza kukataza batu basiende, hakuna wakwenda Bukavu wala wakwenda Kavumu, ikakuwa sasa shida, ndio problème yenye iko pale ile. Vraiment Mungu atusaidie, manake hii problème sijue itaishaka. Hii manégociation yabo yenyewe haishe, atujue kwenye itaishiaka. Batu yuko nazidi kufa, FARDC nayo haifanye kitu, iko bloqué. Nikusema bana respecter kama njo manini ile ma cessez-le-feu, huku batu biko nazidi kufa, huku mambo iko nazidi kwa mubaya. Donc atuyo kwenye vitu vitaishiaka, ni wakati gani njo vitaishiaka na vitaishiaka je? Ndugu yangu, mi niko na kitu kimoja niko natafuta kuambia batu, paske batu banaongea sana. Nimeona batu bengine biko nafanya fête kusema sema, oh, Président Kagame anakufa. Mi nataka tuanalyser kwanza hako kidogo habari ya Président Kagame. Nimeona hata Banyarwanda benye biko quelque part bamefanya fête ajabu, unaona. Donc mi niko naona kwangu mie niko naona sasa kama huyu bwana hakukufa, kuko mbinu ama politiki yenye bako nacheza hapa ya nguvu sana. Bo na sijue, nawaza mnakumbuka 2014. 2014 rumeur ilikuwaka hivi hivi, sijue ni banani ndio wenyewe wanaendaka na publier, oh, fulani alikufa bale donc banaenda na publier bale batu bakubwa banajulikana mudunia, ba dirigeant, ba milliardaire, ba millionnaire, ba star. Sijue huyu mtu anakuwaka nawaza nini? Sasa mimi niko nawaza kama Kagame hayakufa, Kagame iko. Kuko maneno tatu ine yenye mimi niko nawaza yenyewe, kama gouvernement ya Rwanda inanyamaza kimya, banawaza kufanya iko hivi. Unaona mwaima affaire ya shida za Congo, kufa ya président kwanza abawezi kuitangaza mbio mbio, paske mnajua kabisa Rwanda iko na maproblèmes na nchi mingi, pia Rwanda iko na problème na Congo. Sasa kama hata ni kweli anakufa, abawezi kutangaza sasa gisi uona waza anakufa leo na leo leo wanatangaza, bila habiwezekane. Banaweza kubifanya siri mpaka wakati batastabiliser nchi yabo. Kisha kustabiliser nchi yabo, banatafuta dirigeant mupya mwenyewe atatenge atanini ataassumer ile nafasi, njo ata après un mois, 2 mois banaweza kuya kufa nini, njo banaweza kuya kusema na balisha tengeneza kila kitu kenyewe bamekuwa na waza kutengeneza. Msifikirie tu ni kulala na kulamuka banaambia njo vile Kagame alikufa. Hapana, Kagame ni président wa nchi.
Na président wa nchi haiko mtu wa kidogo mwenyewe unawaza tu kama balimubeba kumikono bakamubeba ku dispensaire anakufa njo batakia kukuambia vile, jamais. Unaona, inawezekana, lakini hakuna ukweli wowote, hakuna mtu mwenye anajua ukweli wowote kwa hii problème wala shida yenyewe iko napitia, alikufa wala hakukufa. Ile ni kitu ya kwanza yenye mie niko nawaza inaweza kuwa. Kitu kia pili, mimi niko nawaza banafanya hivi juu huyu bwana asiende kusigner, hapende hii signature ikuwe. Sababu yenye mimi nasema hivi ni hii hapa. Kuko groupe ya Batusi benye bo banayua kama Kagame vraiment banamuonaka donc saa vile Mungu wabo. Donc kwa ile groupe ya Batusi bo banamuona kama Kagame ni sawa na Mungu wabo, ni sawa na Mungu wabo, manake kwabo ni héros, ni héros, manake ni mubabe wa kivita kubale banani ile groupe ya Batusi fulani, sio Batusi bote. Sasa biko nawaza kama leo hii na kesho bamuoblige tu Kagame mwenyewe donc amefanya mavita hii yote, leo na kesho baende bamuone ye ule anaenda kusigner, donc itakuwa saa vile ni kumshusha, donc ile valeur yake mbele ya ile groupe yake yenyewe banamuona saa vile Mungu, itakuwa saa vile ni kumshusha, ataonekana sijue wa chini sana. Ile ni kitu kia pili kenyewe peut-être kupitia ile njo banaona kama mwe baanze kucheza mamichezo moa hivi, baanze kujue na akili ya batu juu siku isifike baende kusigner ile accord. Kitu kia ine, wakati Boulos alikuya, nawaza mnakumbuka kama Boulos ule envoyé spécial wa Trump alikuyaka kuangalia habari ya minerais na kuya kuona réalité ya terrain, njo kisi bilikuwaka. Alipita Kinshasa, akatoka Kinshasa akaenda kama ni Kenya, kutoka Kenya akaenda Rwanda, akaenda kama na Burundi kama na wapi kule, kisha njo akarudia Rwanda. Ilimwambiaka hivi, sie hatupiga donc hatuko na piller minerais ya Congo, sie pia tuko na minerais yetu ya nani ya tuko pia na minerais yetu ya nini ya coltan, tuko pia na macoltan zetu, ndio maana si hatupiller minerais ya Congo. Unaona, sasa bakamwambiaka hivi, ni sawa kama na nyie muko na minerais, muko na macoltan, ni sawa. Kumbe kia maana ni kwenda kwanza kusigner accord, après ya accord njo na nyie tutafanya nini? Tutauza minerais yenu. Njo ibi yenye uko nasikia bakongole bamoya benye abayue kitu bako na interpréter kusema Kongo inataka kupatia Rwanda minerais, Kongo itapatia Rwanda minerais. Kope iko vile kwa kuwa Rwanda iliprésenter nayo wakasema nabo biko na yabo minerais. Sasa États-Unis kasema tutauza na yenu minerais, tunaenda kusigner accord gagnant gagnant, njo accord ya minerais yenyewe Rwanda nayo itasigner na États-Unis, Kongo nayo itasigner na États-Unis. Parce que Rwanda ilisema nabo bako na coltan yabo, bako na minerais yabo ya mingi sana, njo accord yenyewe biko nataka kwenda kusigner. Kisha kutakuwa accord yenyewe États-Unis d'Amérique itafaire signer Congo na Rwanda. Congo sivami yake tena, Rwanda sivami yake tena Congo. Ile respect kama ya nani ya intégrité, kila nchi iheshimie mpaka wa benzake. Kitu kia tatu kile mimi nabambia, donc ile ni kitu ya tatu yenye mimi nasema inawezekana ni cause, kwa kuwa boba alisema bako na minerais na ile minerais sasa itafika wakati moya, kwa mfano leo bakijikuta banaenda kusigner, si bana signer, après signature itaomba sasa kufanya nini? Kuanza kutumika. Itakuwa siku moya kufatana na mpango wa États-Unis, kama vitu vikakuwa sérieux, États-Unis itafunga nini frontière? Haitafunga frontière juu ya kusema kama bananchi basipite, itafunga frontière, hakuna muzigo sawa vile minerais yenye itakuwa inapita, paske batakuwa na ma appareil za kunini za kucontrôler minerais yote. Sasa kwa ile wakati Nani Kongo itakuwa ishafunga mipaka, minerais haita, donc minerais haiwezi tena kuvuka mipaka iende Rwanda. Nini yenye bataprésenter? Parce que bona abo balisema bako na minerais, batasigner accord ya minerais. Nini yenye bataprésenter kwa Etats-Unis wakati Etats-Unis itatafuta inunue ile minerais? Hakuna, parce que Rwanda hakuna minerais. Rwanda hakuna minerais. À part kale ka montage ka video mwa hivi, kafasi mwa kamulima hivi, balijenga kalupango mwa hivi, balifanyaka bia mbio mbio, wakaita journaliste wa France, bakamulipa, bakamuonesha hapa napo tuko na minerais. Hakuna minerais Rwanda. Nini yenye bataprésenter kule ku communauté internationale? Njo batabaona sasa ni baongo baajabu. Ile nayo inawezekana ni sababu, inawezekana ni sababu yenye biko naangalia kama kwenda kusigner accord vraiment inaweza kutukute cher ile yote. Inaweza kuwa ni sababu ya Kagame kupotea na kunani kuvumisha habari ya bongo kusema oh, anakufa, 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 wakati mtu hakufa, iko mzima. Tena nabakumbusha, msisabu 2014 batu balifanyaga na mafêtes, magari zikatembea, kila kitu vitu vilikuwa ajabu, lakini ilifika tu makenzere hivi, mwanaume njole anaonekana kwa televizio kuna kula vungure. Unaona, hii ni sababu zenyewe inawezekana ni sababu zenyewe zinaweza kubafanya basiende kufanya nini, basiende donc bafanye ile politique ye apotee jua nini, basiende kusigner. Hii ni sababu ya hii. Niko nafanya analyse kwa ukweli, benye mko nafanya mafêtes asema anakufa, donc musijisumbue, musiwazie hata kama leo na kesho atakufa, hakuna, paske habari za bongo ziko mingi. Oh, banatia njo premier ministre njo anasime nafasi ya présidence. Kwambie sababu ya tano yenye mimi niko nawaza kama banaweza kucheza politique, yeye asionekane, batengeneze uongo wope, paske tunayoa batusi bien, batusi ewa na kwa ile côté ya kutengeneza uongo ya kuitikisha batu banaijua sana, unasikia, banaijua sana. Sababu ya tano, Kagame iko na waza akisigner accord, akisigner accord kabisa, anaenda anasigner accord Congo na Rwanda, donc États-Unis na bafaire signer accord Congo na Rwanda, atakuwa tayari amekubali kama mauaji 20 millions de Congolais yenye imekufa Mkongo ni yenjo mwenye ameua, na pale tayari CPI itakuwa déjà na mutraquer. Ile ni sababu mie niko natafuta, donc niko nasema sababu zangu, donc ni analyse, ni vitu wenyewe mimi sijue kama ni ukweli amekufa wala nini, lakini mimi nakwambia analyse, donc niko na analyse peut-être kuko banaweza kufanya hii mchezo ya hivi, akuwe sa mwenyewe anapotea juu asiende kusigner, juu akienda kusigner direct atakuwa ameitika kama mauaji ya Kongo inafaa nini, yeye njo mwenyewe ameua 20 millions de Congolais, yote itakuwa mkichwa yake na atakuwa obligé kufungiwa parce que CPI déjà itakuwa nawaza. Mnakumbuka hapa nyuma nyuma CPI kuna tengeneza tengeneza madossiers ya mingi mwa hii affaire. Ni affaire ya nguvu sana, sie ba population ndio tuko na viona ni vitu venye viko normal, lakini hii affaire ni affaire ya nguvu sana, si badanganye bifo vya watu wenye wamekufa. Un jour huko kitu yenye itatokeaka itafanyaka itafere akakufungisha badirigeants ba mingi sana batafungiwaka mwa hii affaire. Hii ni sababu ya tano yenyewe inaweza pia kumufanya bacheze ile politique asionekane, baseme oh, ni mgonjwa, oh, anakufa, na mwanaume iko pale kwake kitako, paske hivi ya kusema oh, alienda tunziwa Alemanya, hakuna nini nani information yoyote yenye inatoka, information officielle yoyote yenye inatoka kunini ku gouvernement ya Rwanda, hakuna. Hakuna kiongozi wowote mwenye amesimama wa Rwanda mwenye amesema kama kuko kiongozi mwenyewe aligonjwa pale wakimbeba Alemanya, hakuna. Donc ni maaffaires affaires tu, iko tu maaffaires affaires yenye iko naongelewa ongelewa, iko naongelewa. Inawezekana, kila kitu kinawezekana, sikatale, lakini sasa mwa hivi vitu Hatuwezi kuanza kufanya mafêtes kubale venye biko nafanya mafêtes. Nimeona Banyarwanda bamoya hivi bako fasi moya hivi, siwezi kusema bamefanya mafêtes. Sasa kitu kya mshangao ni kuona pia Banyarwanda nabo kumbe kuko wenyewe bako napenda président wabo akufe. Sijui kwa nini banafanya fête, bananunua mapombe, banaanza kunywa donc wanasema bwana Mungu anatugomboa. Donc c'est grave, njo vile. Donc ukiwa mtu mubaya batu banakutafutia kifo. Sasa na batu babaya habakufaki sagisi sie tuko. Sababu ingine ya sita, yeye alikuwa nataka Nangaa njo ende, donc Nangaa, Kabila na bale batu yake njo baende kusigner zile maaccords. Donc ye asikuwe impliqué mwa ile maaffaires, juu kama Nangaa, Kabila na watu yake bakienda kusigner, taonekana kama hii mauaji yenye imefanyika mkongoni hapa njo wenye bamefanya. Sasa souci yake ilikuwa ni bale batu njo bakuwe, donc njo benye biko concerné bende basigner, lakini Etats-Unis yenyewe ilimtengeneza gisi iko pale leo, bonjo banamujua. C'est pourquoi Etats-Unis ile ile iko nataka yeye ende asigner. Ndugu zangu, kuko information yenyewe iko na circuler Katanga, nataka tufate ile video tusikie nini yenyewe aba batu bako nasema. Fata video. Donc kwa hii sina commentaire ya mingi sana, nataka ufate video usikie affaires ziko napita pale. Kwa ukweli hii nchi yetu kweli shida zishakuwa mingi. Eh bwana, Bakongole balishakufa sana, na hii kusema oh 20 milioni ni bakidogo sana. Bakongole balishakufa sana, balishakufa sana, hata 50 milioni banafika. Fata ile video usikie mambo iko napita ndani ile video.
Bandugu yangu Bakatanga, munaona video mi natoka kufanya, ngwani kuwaonesha, ngwani ba expliquer quelque chose. Ok? Pour vous dire pourquoi est-ce que Kabila n'a pas voulu vous donner le pouvoir. Ok? Juu Bakatange leo hamwezi kuwa nasindikiza Kabila kuwa natafuta pouvoir kutorche. Le Katangais ne peut pas chercher le pouvoir par la force aujourd'hui, ama kutafuta pouvoir na torche leo. Munatafuta nyie njo munatafuta aseme kusindikiza Kabila, kusema aseme ni ndugu yenyu, ni mtoto wenyu. Ok? La vidéo donc je viens de vous montrer, je vais vous l'expliquer cette vidéo. Lorsque Moïse Katumbi était gouverneur ku Katanga, ok? Ile mbele bakate Katanga en quatre parties, ok? Moïse Katumbi a fait venir un professeur belge, ok? Jua nini alifaire venir un professeur belge? C'était parce que il voulait voir sur quelle terre, hein, kwenye anaweza kufanya kulancer maprojet za agriculture mukatanga. Ule professeur belge salifika Katanga kufanya maétude ya sur terrain, sur place. Le professeur s'est retrouvé que 98% ya materre katangaise, ma permis za ma étude d'exploitation ziko déjà baisha vendre, baliuzisha. Ça veut dire que jusqu'à 98% des terres sont presque vendues. Baliuzisha tellement ma permis za ma étude za exploitation ke hakuna fasi ya kufanya agriculture jusqu'à 98% des terres. Professeur akafanya maétude, akakia kuprésenter marésultat kwa gouverneur, kumwambia seme c'est impossible ya kufanya agriculture hapa juu hakuna materre zenye ziko available, juu zote ziko vendues kuma permis. Juu bakisema seme balancer ma projet za agriculture, mtu anaweza kukuya kesho anasema seme hapana, hapa hii terrain mie nilishaka déjà kununua permis ya étude ya exploitation, moi je suis venu faire les études d'exploiter ce terrain. Donc bana ba déplacer des terres au Katanga sont vendues. Qui a vendu ces terres? Question mark.
So bintu ya kila namiambiaka hapana kufata miziki ya bapoliticien. Kabila, c'est la foutaise. Mwambie tu bakongole wa Kabila rais wetu alisema vitu gani? Un peuple qui manque d'imagination, c'est un peuple voué à la disparition.
Amuna kwa kutoka. Joseph Kabila njo Mungu wenu. Ha? Hata anafanya mabêtises yote anarudi, eo na mita tena mumuziki. Mtamsikia eo na nini ya kuniambia? Anesha kuiba mabulongo ya bantu Bukavu, ile manani yake ile makinga kati ni mavilazi ngapi abateki alipa. Twende kwa Makundelungu kule. Joseph Kabila alikuwa exploiter ma richesse Mkundelungu. Ile makashama takama na manini kule unaona bari bebaka bariuza kwa nani? Aba tibo na madossier mwa mingi. Beko na bintu na Olive Lembe kamwizi kale kadada. Nijua mujenzo vérité. Ni bamwizi, c'est pourquoi biko agité. Abezi kutoka banarudi Mkongo banikala kimya banalala kutoka madossier ya mingi ya bwizi ya franga, bwizi ya madomaine na mauaji. Na bwizi munene ni mumamini. Pourquoi Kabila anapenda paka rudi pa pouvoir? Njoo kucontrôler Congo, kucontrôler ba Congolais. Katanga pourquoi walimwima pouvoir? Juu mali mingi ya Kabila asha kuiba ni kukatanga. Asha kusigner ma contrat léonin na ma société minière. Hein? Ma contrat nenda kuma 10 ans, 15 ata 20 ata 30 ans. Donc na mversaka na franga en tant que nani? Partenaire. Sasa vyote bila sasa ukikala nje. Ba politicien ka baneka ordre ingine à part ile ya ariacha batafungula mu ma dossier batanza kumfuata. C'est pourquoi pende kwa chama tout temps. Il faut pas yako kukishima, c'est-à-dire mu présidence. Janze kuvinya ma dossier yote. Kama uko président Congo na ordre na ikalake démocratique, una contrôler armée, police, service secret. Wenzo una contrôler bantu bote. Una ba militaire ako bakwenda kupikana, kuterorizana, kuuana, unaona? Njo boke yako na Kabila na bakabiliste. Hakuna kizuri walifanya. Mtu mzuri utamwona anenda lake, enda kulala. Ni kufer mangu bangombe, matungulu angu ni narima, mashu, shina mambo na mtu. Mnanita mimi nenda mimi nimexpliquer, mimi nakuwa sangi conseiller. Oh. Banesha mubaya batipe.
Ok? Jua nini Kabila alimaka Bakatangais pouvoir? Maintenant là, je vais vous parler, ok? Kabila alimaka Bakatangais pouvoir parce que Kabila alikuwa anajua désordre yenye alifanya Mukatanga, macrime économique yenye Kabila alifanya Mukatanga, na gisi Kabila aliuzisha materres Mukatanga. Alors, pour ne pas s'exposer, Kabila akajua kama hawezi kupatia pouvoir Bakatangais juu Bakatangais batarecouvrir macrimes zake na batajua benye alifanya na gisi aliuzisha budongo, okay? Hapa sasa tuko tunasema, il faut tuko tunasema na mapreuve, n'est-ce pas? Juu Congolais anapendaka preuve, ok? Je vais vous montrer une vidéo et puis nous allons continuer, ok? Ok.
Qu'ils arrêtent l'exploitation jusqu'à ce qu'on va mettre de l'ordre là-dedans.
À Lubumbashi, le professeur Gorus, un expert belge, vient présenter au gouverneur un rapport inédit sur la situation des concessions minières au Katanga.
Voilà. Bon. Carte du Katanga. Donc, vous voyez ici la carte du Katanga. Et en bleu, vous voyez toutes les concessions minières sur lesquelles il y a des permis de recherche. Ce qui veut donc dire, C'est toute la province.
C'est toute la province.
Ce qui veut donc dire, en fait, que si on veut faire des concessions agricoles, il n'y a quasiment déjà plus de place.
Voilà.
Sur toutes ces parcelles en bleu reposent donc des droits miniers qui sont des droits d'exploration, des permis de recherche. Donc c'est un grand problème, c'est un grand problème. Pourquoi? Parce que ça ne permet pas de développer une politique cohérente, par exemple, de reconversion pour avoir des concessions agricoles.
C'est un problème qui est très sérieux, donc même ma maison, même le bureau du gouverneur, quand vous regardez, vous voyez quelque part.
En effet, oui. En effet. Hein?
Il faudrait
Descendre avec le professeur Boris à Kinshasa et leur montrer, parce qu'un jour ça va amener un désordre, les gens vont s'entretuer.
Quelles sont les solutions envisageables? C'est d'abord de mettre un moratoire sur l'octroi de nouveaux permis de recherche. Et également reconvertir certaines de ces concessions en concessions agricoles ou en terres arables, ou ils ont les utiliser à d'autres fins. Je crois que c'est dans ces termes-là que le problème devrait être posé.
Ouais. Et il est urgent ce problème. Il est très urgent. Pas possible.
Quand vous avez vu le plan du professeur, vous aviez l'air un peu surpris. Qu'est-ce qui vous a surpris dans ce plan?
Très effrayant et très choquant d'abord, parce que les gens qui ont fait ça, ils ont tué le pays, ils ont tué les Katangais. J'avais très mal au cœur quand j'ai vu de la carte du professeur, pour être sincère avec vous. On ne peut pas vendre toute la province comme ça. Quand vous regardez cette carte-là, c'est 98% de la province qui est partie.
Donc les Katangais aujourd'hui qui veulent accompagner Joseph Kabila, soi-disant ni mtoto wabo. Joseph Kabila a vendu vos terres. Joseph Kabila, Moïse Katumbi alitumaka expert ule parmi batu balifanyaka maétude baende Kinshasa, parce que Moïse Katumbi kufanya hii documentaire anasema seme demain même je vais envoyer quelqu'un à Kinshasa pour aller revoir cette histoire, kwenda kuangalia qu'est-ce qui se passe avec cette histoire. Après pale, nous n'avons pas eu de suite. Pourquoi? Parce que bale wenye balendaka Kinshasa bakajiretrouve kama mutu mwenye aliuzisha materres, mutu mwenye iko mwa ikope ni Joseph Kabila. Donc, Joseph Kabila, pour taire les gens, on n'avait plus les, comment on appelle, les résultats. Après pale, c'était quoi? Et après pale, vous avez vu que les gens là ont vu que Moïse Katumbi allait les exposer. Moïse Katumbi maintenant commençait à comprendre des choses et qu'ils ont tout fait maintenant pour enlever Moïse et pour commencer à lui chercher des problèmes et pour même les chasser en exil. Ok? Donc Katangais, haiko weye leo njo utatafuta kutafuta kusindikiza Joseph Kabila, parce que Joseph Kabila a vendu les terres au Katanga, na njo maana Joseph Kabila hakupenda kupatia Bakatangais.